Wende si ndiyo yule Jackie Chan? Hmm? We si ndiye Jackie Chan?
Hapana bwana, mimi sio Jackie Chan, mimi ni Jackson. Afadhali hata umekuja afande Athumani. Nilikuwa na stress hapa, hata sijui nani angeweza kunisikia huko nje. Nilikuwa nawaza kweli kweli yani. Maana huko chini tulivyokuwa tumeshuka ni chini kweli kweli, underground. Afadhali hata umekuja. Sasa naomba unifungulie basi nitoke.
Mi si kazi yangu. Mie hiyo si kazi yangu. Hapo msubiri tu Bi Aviola aje huko akutoe. Yaani ukiniambia mie siwezi hata kusaidia kabisa.
My lord, I wonder.
Yaani hata usijisumbue. Mie sitakusaidia chochote.
Eh?
We msubirie Bi Aviola. Kwani we ulivyokuja huko chini kwa nini hamkutoka naye? Eh? Na hata hivyo wapiga kelele tu hapa. Usitupigie kelele, watupigia kelele. Kaa kimya, utulie huku huku chini. Kwani ye kwa nini amekuacha huku? Eh? Mimi najiuliza swali hilo na nashindwa kujijibu. Kwa nini yeye akuacha huku chini?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa afande Athumani, ndio maana kuomba unifungulie niondoke. Sijui kwa nini kaniacha. Makubaliano yetu ilikuwa ni aje anipe kazi. Sasa nashangaa alivyokuja hapa ndani, ghafla akanibadilikia. Yaani hata mwenyewe simuelewi. Yaani akaniambia yani yeye ananita.
Mbona wakatisha? Wasema Bi Aviola hakutakaje weye?
Lakini afande Athumani, nikikwambia unaweza kutunza siri, eh? Maana isije ikawa balaa zaidi. Mimi sijui Bi Aviola ana mpango gani na mimi. Lakini yani nachotaka kukuambia iwe siri sasa Athumani. Please afande nisaidie kwa hilo. Waweza kweli kunitunzia siri hiyo?
Ah, bwana we niambie tu. Ah, we wakaanza kutunziwa siri ya nini sasa kutunza siri? Mi friji langu nalijua mwenyewe, lakini we niambie tu. Niambie kwani Bi Aviola ataka nini kwako?
Yaani afande Athumani ilivyokuwa ni kwamba tulivyotoka baa mpaka kuja hapa, aliniambia yeye ameleta hapa mimi kwa ajili ya kuja kazi, yani kikazi zaidi, yani aje kunipa kazi. Na sasa tulivyokuja huku chini nikashangaa ghafla anibadilikia, anasema yeye alichoniletea hapa ni kunitaka kimapenzi, yani ananitaka kimapenzi. Na nilichoshangaa ni kwamba akasema ni mpaka nikubali ndipo atanifungulia mlango niondoke hapa ndani. Yani makubaliano yetu ni mimi kumkubalia yeye.
Ati Bi Aviola ataka nini?
Sasa sukari ya roho yangu, nyongo mkalia ini, tuyamalize basi ya mambo basi kistaarabu, maana yana yenyewe usiku mzungu wa nne. Umegeukia zako ukutani, nikitaka kupata jambo nikashindwa. Sasa na saizi hivi nataka kwenda kazini, nikirudi je vile vile tena kama jana nini? Tusifanyiane hivyo sukari yangu. Wewe unajua kabisa wewe ndo roho yangu, wewe ndo nyongo mkaliaini, nitaenda wapi tena? Pale tu ilikuwa ni upumbavu tu kujisahau na hatukufanya chochote kweli na hapa.
Eh?
Yaani futa langu umeniumiza sana moyo wangu na kunifanya nijisikie vibaya mno. Yaani mzungu wa nne ndio formula ya saizi. Nakwambia hivi, utakula mzungu wa nne, utakula mzungu wa nne mpaka nihakikishe kwamba umekaa sawa. Yaani hii ndio adhabu yako ya mwezi mzima. Hakuna kupata chochote, upati bwambwalu wala kimpumbunya. Yaani nakwambia hivi, hupati kitu. Utahangaika, nakwambia utasugua hicho kisogo chako hicho kilichokolea kipara, utazani umekichomoa kwenye volcano. Nakwambia hivi, utahangaika safari hii. Na hapa nisikuone. Peleka komwe lako kazini sasa hivi, sitaki hata kuona mbele yangu.
Usinifanyie hivyo lazizi wangu.
Lazizi wangu ya nyokwe. Em, toka bwana. Hebu nitokee mbele yangu bwana, unazidi tu kunichefua chefua hapa. Kwanza nasikia harufu mbaya kama ya yule yule dada Kishandu mnuka mkojo. Hebu toka bwana, mnuka mkojo mwenzio, ukamfuate huko kazini kwako huko, mkaendelee kuendeleza hata mkitaka tena mkawashane tena, endeleeni mkakiwashe huko. Ah.
Mke wangu, mbona unamsingizia mtoto wa watu? Kwanza mbona alikuwa anuki vibaya bwana? Wewe ukusikia kabisa anukia marashi na uturi. Mtoto anajua kujipulizia yule. Wewe umjui tu vizuri mke wangu.
Aha, kumbe ndo kilichokuvutia eti eh? He. Sasa sikiliza, nilikuwa nataka nikuonee huruma nikufanyie mzungu wa nne mwezi mmoja. Kumbe sasa nikufanyie miezi minne. Baba, formula imeongezeka, miezi minne upati kitu.
Basi na wewe bwana. Jamani wahenga wanasema mfupa una ulimi. Nini? Mfupa ulio na ulimi ukiteleza unaweza ukaangukia pabaya. Mfupa uliojaa ulimi juu yake, je, waweza kuteleza? Nimeteleza bwana mke wangu, bahati mbaya bwana, namaanisha ananuka mkojo kweli. Kisha ndo mnuka mkojo ule, achana naye.
Na uhakikisha huko kwa unashiba.
My lord, I wonder.
Ole wako urudi hapa uniambie ni sijui ni chakula, sijui nasikia njaa. Ushibe huko huko, ole wako. Jichanganye sasa.
Ndio yamekuwa hayo tena.
Sasa Bi Aviola, una mpango gani kuhusu Jackson? Maana mimi naona hapa inaleta hatari moja mbaya sana. Walinzi wakishuka huko chini wakasikia hizo kelele kwa mfano, alafu wakashuka huko chini, wakamfungulia, akawapa siri yote kwamba bwana alikuwa na wewe kule ukamwahidi kuhusu kazi, alafu ukaja hapa wewe unamtaka kimapenzi alafu umemfungia kule chini. Yaani mapenzi yako unaotaka kwake yanaenda kwa kushurutishana. Yaani ni kama umemteka hivi. Wewe ni kwamba hiyo ni tatizo hilo. Hebu bwana Bi Aviola, hebu hili jambo hebu liweke kwa kistaarabu. Hebu tumia akili kidogo, nenda kamfungulia yule bwana, alafu ongea naye kistaarabu, mambo haya yaende kawaida. Yaani hebu tumia chambo nyingine, usitumie hiyo ya kuforce. Huo ni udikteta, alafu utakuletea matatizo zaidi.
Okay, fine. Nimetafakari, nimefikiria, nimeona okay. Acha niachane na hilo swala la kumng'ang'aniza ng'ang'aniza sana. Maana kumng'ang'aniza sana mtu na kwenyewe sometimes inaweza kweli ikazalisha matatizo. Fine. Nitamchukua, nitampeleka kwangu. Alafu naona hapa ofisini kweli italeta picha mbaya. Nilikuwa nafikiria sana kumwacha underground kule mpaka nikubalie, maana underground kule ni sehemu ambayo haiendiendi sana watu. Lakini wazo lilolijia, acha nimpeleke nyumbani. Maana nyumbani pia haitaleta taharuki wala nini. Na nikipeleka katika mazingira yale mazuri, nadhani yale yanaweza kumshawishi zaidi vizuri kunielewa. Acha nimtoe hapa, nimpeleke nyumbani. Nadhani hilo litakuwa solution nzuri zaidi. Acha nishuke huko chini sasa nikamfungulie. Hilo wazo la kumpeleka kwako, kuna asilimia nalipa, lakini kuna asilimia nyingine inakataa. Kwako ni salama kweli? Maana kwako unaishi na mamako mzazi na mko wawili tu. Je, itakuwa salama kweli? Mama mzazi akijua mpango wako wa kumforce hivi na anajua kwamba mume wako sio kwamba amekufa, yupo Canada, je, hilo ni wazo zuri kweli? Bi Aviola, hebu tafakari tena.
Ah, we bwana we hawezi kujua. We hilo niachie mimi.
Yaani da, yaani naenda kazini na upwiru jumlisha stress. Ah, yaani ule kipunyuli ule kimbwimbwimbwinyo, yaani kweli kabisa, yani nusura aniharibie ndoa. Yaani amenisababisha mpaka yani nashindwa hata kupewa utamu hivi hivi, anajiona. Yaani nimekitizama kibwambwalo usiku mzima mpaka asubuhi, wala hata nimeshindwa hata kukipapasa. Yaani maisha gani sio nimeingilia ghafla hapo, hata sikumbuki.
My lord, I wonder.
Hivi nilimletaje nyumbani? Yaani nilimleta nyumbani kweli? Nakumbuka kama tuliishia tu pale pale kwa yule afande pale kazini kwa Viola, na mambo yalivyoharibika, nakumbuka tulitoka kweli tukaondoka, lakini sikumbuki kabisa kama nilimleta nyumbani. Sio mwanamke mchawi. Ah, wengine hao kama mashetani mashetani kuja kuharibu maisha ya watu tu. Hebu ngoja nifike kwanza kazini, ndo nitajua hapo hapo, na nikimkuta tu cha usiku, namvaga hapo hapo.
Sasa Bi Aviola, si nikusindikize kwa underground? Maana yule ni mwanaume, akikuzidi nguvu je? Hebu ikitokea fujo, maana kwa jinsi alivyopiga kelele, ikitokea fujo niruhusu tu nikusindikize, sio mbaya sana.
Hapana, usinisindikize. Acha tu niende mwenyewe, maana najua kabisa yule namudu. Kwa jinsi ambavyo nimeshazungumza naye tulivyoishiana pale, nadhani hawezi kunipangua zaidi ya hapo. Nitamtishia vitisho vingine, he. Na hapo sidhani kwamba anaweza katoboa. Akikubaliana na mimi, wewe usijali, tunaenda nyumbani na mambo mengine yataanzia hapo hapo. Sasa na wewe usipoteze muda. Naomba uanze kufuatilia hayo makontena yamefikia wapi, na kama tunaanza kuyafungua kesho tuyafungue. Maana na wewe unafuatilia fuatilia maisha ya watu, mwisho wa siku hata vya msingi ufanyi. Naomba uendelee na kazi, sawa?
Sawa Bi Aviola. Da, yani huyu Bi Aviola anakuelekea basi tu kwa sababu ni bosi wangu, acha tu nisiingilie mambo yasiyonihusu. Maana hata hivyo natakiwa nilinde ugali wangu. Acha tu niendelee na kazi zangu.
Habari yako mrembo?
Salama kaka, habari yako?
Mimi niko salama tu kama unavyoniona. Nimekuona hapa kama unahangaika hukai hata ukaagiza vinywaji, hukai hata ukaagiza chakula, yani ukaagiza chochote hapa baa. Unahangaika huku unaangalia kule, unaangalia huku unaangalia huku. Kuna mtu unamsubiri au umepotea au kuna tatizo? Niambie tu nikusaidie.
Yaani kuna mtu nimekuja kama kumuulizia, sielewi ana matatizo gani. Yaani na ninavyoshangaa ni kwamba nimefika mpaka hapa bado simuoni. Sasa sijui alinidanganya au aliniambia ukweli. Kwani wanashughulika na nini hapa?
Mimi hapa nashughulika na vinywaji. Yaani mimi ni manager upande wa vinywaji na nikizunguka zunguka naangalia tu wateja kama kweli wanahudumiwa vizuri na wanapata kile ambacho wanakihitaji. Sasa nilivyokuona unahangaika hangaika ndo nikasema ngoja nikusikilize, naweza kukusaidia pia. Huyo mtu namtafuta kwani ni nani?
Kakangu, mimi ninayemtafuta anaitwa Jackson na aliniambia amekuja hapa kuimba. Sasa nashangaa, yani hajarudi nyumbani usiku, yani mpaka kuna kucha asubuhi. Sasa nikajiuliza maswali, mbona harudi? Sasa nimekaa mpaka sasa inafika jioni, nikasema ngoja tu nije nijikongoje taratibu taratibu, nije hapa baa niangalie, je, kuna matatizo yote yamemkuta au kuna nini kimetokea, au kama ananidanganya nijue pia.
Jackson huyu huyu au Jackson yupi unamsemea wewe? Jackson huyu aliyechukuliwa na Bi Aviola?
Kachukuliwa na Bi Aviola.